Rasilimali hii ni ya Watanzania, rasilimali hii ni yetu, na nafurahi kusikia ni asasi za kiraia. Kwa hiyo raia wote wa Tanzania ni mali asili yetu. Kwa hiyo katika hilo tunapozungumza mafanikio, ni lazima ama ionekane moja kwa moja rasilimali hii inawanufaisha wananchi wake, lakini inanufaisha serikali pamoja na wananchi wake, kwanza kwa kuyapata, lakini pili katika matumizi. Yako maeneo mengi ambayo tungeweza kuongelea, lakini kwa sababu umenipa muda nivumilie kidogo. Maeneo ambako rasilimali hii inapatikana kama wadau wa kwanza, kama ulivyosema, yako matarajio makubwa ya wananchi mmoja mmoja katika vikundi, lakini pia kupitia serikali ili kunufaika na rasilimali hii. Utaratibu wa kwanza wa kuhakikisha kunufaika ni utaratibu wa kisera, kisheria na kikanuni. Napenda niwapongeze sana serikali yetu, lakini na wadau wa asasi za kiraia kwa ushirikiano mnaotoa katika matayarisho ya sera zinazohusu usimamizi na uratibu wa gesi na mafuta nchini, katika matayarisho ya sheria na matayarisho ya kanuni. Haya ni mambo ambayo tunatakiwa tushirikiane kama wadau. Wananchi wanaomiliki rasilimali hizo ni sharti waone matokeo yake. Kwetu hapa nchini, pamoja na miongozo tuliyoshirikiana nanyi katika kuiandaa, tuliandaa mpango wa matumizi sahihi ya rasilimali hizi ya gesi na mafuta wa miaka 30 ijayo. Mpango huu unaainisha mgawanyo wa matumizi yake. Tuna trilioni 57.54, tunazitumiaje? Hizo ndio taarifa mnatakiwa kupata. Lazima zitumike katika kujenga uchumi wa viwanda. Kwa hiyo tumetenga trilioni 5.64 kwa ajili ya kuwekeza katika ujenzi wa viwanda vya mbolea na petrochemicals ili ziweze kuwasaidia Watanzania. Lakini mpango mwingine katika hizo ni kuzitumia katika kusambaza gesi majumbani kwenu kwa wananchi ili waone matokeo yake. Na hizo kazi zimeanza. Tumefanya hivyo kwa Dar es Salaam, na bahati nzuri sana kwa Dar es Salaam tayari mabomba manne yameshajengwa kwa pande zote za Dar es Salaam, kusini, kaskazini, mashariki na magharibi, kwa ajili ya kusambaza gesi. Hadi sasa tunapoongea takriban wananchi 500 na zaidi wameshaunganishwa gesi majumbani. Tulipoanza mwaka 2001, kwanza kabisa tulianza na sekta hii ya gesi na baadaye madini. Na kama mnavyojua, Tanzania tuna rasilimali kubwa sana ya gesi. Lakini kama mnavyojua hatujagundua mafuta. Taratibu za kugundua mafuta zinaendelea. Matarajio ni makubwa. Mungu akibariki, miaka ya usoni tunaweza na sisi tukagundua mafuta. Lakini kwa sasa jitihada za serikali za kuyatafuta zinaendelea. Taratibu za kutafuta gesi zimeanza tangu wakati wa corona, na tumekwenda pole pole mpaka ugunduzi wa kwanza wa gesi ukafanyika mwaka 1972 na mwaka 1982 huko Songo Songo na Mnazi Bay. Na tuligundua tukianza na futi za ujazo 2 tu. Leo tunapoongea hapa tunazo futi za ujazo za gesi asilia trilioni 57.54.